Mtume zimezungumzwa, lakini tunaambiwa yoyote yule atakayemtendea wema mtoto yatima, basi siku ya Kiyama atakuwa kama hivi vidole vile, yani yeye rafiki na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naamini sote tunapenda siku ya Kiyama tuwe karibu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi naomba na sisi tuweze kuwakarimu watoto wetu hawa kwa ule uwezo Mwenyezi Mungu ambao ameweza kutujalia. Lakini pia nimeambiwa kama sikosei, tangu uanze mfuko huu kwa haraka haraka kama ni miaka 9, ndio Kwa kile kidogo chenu ambacho mnakipata mnaweza kukichangia ili kufika siku kama leo watoto wetu hawa na wao waweze kupata chochote, ili siku ya sikukuu na wao waweze kujifunzia. Kwa kweli ni jambo zuri sana. Lakini vile vile nimeambiwa kwamba huwa pana darsa siku ya Jumamosi na Jumapili, ambayo siku hizo za darsa ndipo tunapochangia hicho ambacho Mwenyezi Mungu ameruzuku. Tena darsa yenyewe la kina mama, niwapongeze sana. Lakini na mimi vile natamani na mimi niungane nanyi kwa zile siku ambazo nitakuwa hapa Pemba, ili na mimi niweze kupata chochote kiweze kunisaidia huko tunakokwenda, kwa sababu tusibebe sana kidunia, hapa tunapita, lakini siku ya siku tunakwenda zetu ambako kwenye maisha yetu ya milele. Kwa hiyo na mimi naomba nitakapo hapa nitakuja kuungana nanyi, munipokee kwa mikono miwili na muweze kunifundisha yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuelekeza. Lakini sambamba na hilo, kwenye michango hiyo ambayo mnaitoa nyie na wale ambao hawako hapa, ambao wana imani yao, wana imani kwa watoto wetu hawa, tunaamini na sisi wakati wetu tunaweza tukaondoka, japo wengine tumeshakuwa na watoto wakubwa waliopitia miaka 18, lakini wengine wapo hapo. Kwa hiyo mtu atakapoondoka anajua na yeye mtoto wake anaweza akawa kama wale wengine. Kwa hiyo ndio maana ile imani inakujia kuweza kukaa karibu na watoto hawa au kusema kuwachangia watoto kwa ile kadri ya Mwenyezi Mungu alikujalia. Tunafahamu kwamba hali zetu sote ni nzito na ni ngumu, isipokuwa tunapishana kwa madaraja tu. Basi na mimi niseme kwa vile jambo hili naomba haraka, kwa sababu sina taarifa, lakini kwa vile ni mpenzi na napenda sana kuwa karibu na watoto wangu hawa, basi na mimi kwa upande wangu niseme watoto wangu hawa nitachangia shilingi 500,000 kwanza kwa watoto wangu.
Mashallah. Takbir. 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 Mashallah, mashallah. Jazakallahu khair, na Mwenyezi Mungu ampe khair.
Lakini vile vile ikiwa niko hai, Mwenyezi Mungu ataendelea kunipa pumzi zake, basi na mimi nitakuwa katika miongoni wale wachangiaji, ili mwakani roho zikifika kile kima ambacho kinapatikana kiweze kuzidi kidogo, ili basi na watoto wetu waweze kufarijika zaidi. Basi baadaye machache, maana leo sio siku ya hotuba, ni nasaha kidogo tupeane, kwa sababu sote tunajua mengi, ni kidogo tule kukumbushana. Kwa hiyo niseme baadaye machache, tuombee tena heri kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo jema hili ambalo umelifanya, na inshallah Mwenyezi Mungu akawalipe heri huko tunakokwenda. Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ujumla tuliweke kwamba wazee waje wenyewe wachukue kwa niaba ya watoto wao, kwa sababu tunajua wakati mwingine hivi karibuni tu nyuma hapa, mimi kwa experience yangu, watoto walipewa zawadi katika sherehe za Mapinduzi, walipewa wenyewe walioshiriki halaiki ile. Bahati mbaya watoto walikuwa sijui shilingi 57,000 zile, kuna mmoja pale pale aliibiwa na wenziwe, alipofika nyumbani kwao hanazo, ikabidi kuchangiwa. Tunajua shida zetu na changamoto tulizonazo, kwa hivyo tuliona bora tuwaite wazee ili waje wapokee hizi sadaka. Tunaendelea na mtoto Daudi Hassan Ali. Daudi Hassan Ali. Ali Mohamed Khatib.
Bakari Shehe.